Bale kwa wanawake ni kuanzia umri miaka 10 hadi 11 mpaka 10 na ngapi? 12. Sawa? Nikiwa kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii, huwa natembelea shule za msingi na sekondari kutoa elimu kwanza ya usafi wa mazingira, pili kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, tatu natoa elimu kwa elimu rika kwa vijana balehe ambao wapo katika shule husika. Katika umri huo miaka 10, 11, 12 na 13, 14, 15 kwa watoto wa kiume, vijana huwa wanapenda kuchunguza mambo mengi sana ya kijamii, ili hali wanafanya kama wewe wenyewe umefika utu uzima kati bado. Usipopewa elimu unaweza ukaingia kwenye makundi hatarishi. Hivyo basi tunawapa elimu ili waweze kujitambua, ili wasiweze kuingia katika makundi hatarishi ambayo wanaweza kusababisha labda kupata mimba au kupata magonjwa ya zinaa au ukimwi.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Mkapa Foundation kwa jinsi lilivyoweza kutuelimisha. Tumepata elimu takribani miaka 3 huko nyuma, toka mwaka 2021 mpaka hivi sasa. Tumepata elimu ya kuelimisha vijana balehe, lakini pia tumepata elimu ya afya uzazi, na baada ya kupata hizo elimu tumeenda kuipeleka moja kwa moja kwenye jamii zetu.
Wa vijana wengi hasa mabinti walikuwa wanapata mimba za utotoni walio wengi. Nimepitia kuwaelimisha, saizi mimba za utotoni hamna, hata vijana. Vijana wengi walikuwa wana ngono nzembe ile, saizi nimewaelimisha, saizi hata ngono nzembe hamna.
Wanapewa elimu juu ya kujamiana kwamba kama wakizidi sana wanashindwa kuvumilia, basi watumie kinga ambazo wanaelekezwa vizuri sana. Sehemu zote CHB wanakwenda mpaka majumbani kuwapa elimu. Nadhani na katika hilo wamejaribu kuleta vibox ambavyo vinajaza ndani mle kondomu kwa sehemu za starehe. Na kila nikichunguza nakuta kweli wakiweka kama leo ukifika jioni unakuta hamna kondomu hata mmoja. Kwamba unajua kwamba kumbe kata hii bado wanajali hata hayo mambo mengine.
Nimetoka zahanati kupata elimu ya afya uzazi na jinsi ya kujikinga na magonjwa kama ukimwi, zinaa na mimba za utotoni. Pia amenielekeza kuhusu madhara za mimba ya utotoni. Tumeongea kama marafiki. Nimemuuliza maswali na amenijibu vizuri. Amenipa ushauri. Saizi nimepata elimu ya kutosha kwa kujikinga na magonjwa ya ngono na mimba za utotoni.
Taasisi ya Mkapa Foundation ni wadau mmojawapo wakuu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Ni muhimu sana kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanatoa huduma jumuishi, na tukisema huduma jumuishi na maana kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakidhi mahitaji ya walengwa kwa aina ya huduma wanaotaka na namna ya huduma inatakiwa kutolewa, na kuhakikisha kwamba vyombo vyote husika ambavyo vitahakikisha usimamizi na upatikanaji wa hizi huduma vinahusishwa. Tumekuwa tukitekeleza afua za wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa takriban miaka 12 sasa hivi, na kitu kikubwa ambacho tunaendelea kujifunza ni umuhimu mkubwa sana wa kuwezesha mamlaka husika za serikali zetu za mitaa na za kijamii, na hususan pia katika ngazi ya kituo cha kutolea huduma za afya kuweza kuratibu washiriki mbalimbali ambao wanafanya kazi na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo kwa mahitaji haya makubwa ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ina maana inahitaji ushirikishwaji mkubwa wa serikali na wadau kuweza kufanya kazi kwa pamoja na jamii zenyewe kutafuta mbinu mbadala ambazo zitawezesha kuwa na uwezo wa kifedha, wa kimiundo, wa kimifumo na pia ushirikishwaji wa jamii utakaohakikisha kwamba tunao wahudumu wa afya wa kutosha na wanatoa huduma ambazo ni bora, na pia matokeo ya huduma zao yanaonekana kwa kuwa na mifumo ya taarifa mizuri, na hivyo Tanzania au katika ngazi mbalimbali itaweza kutoa tathmini ya uboreshaji wa huduma za afya katika ngazi zote za jamii.